Mmoja anaitwa BTS Gudaga. Huyu ana umri wa miaka 31, ni mkazi wa Kibaoni Chunya katika wilaya ya Chunya, na huyu alikamatwa kwa tuhuma za kutorosha madini aina ya dhahabu ambayo alikuwa akiyatoa wilaya ya Chunya kuyaleta hapa mjini Mbeya kwa ajili ya kuendelea kuyauza, kwa maana ya kuyauza kificho ili aweze kukwepa ushuru na tozo mbalimbali ambazo zimewekwa na serikali. Kwa hiyo huyu mtuhumiwa alikamatwa katika kizuizi cha kilichowekwa na polisi eneo linaloitwa Nsagambi katika kijiji cha Chalangwa wilayani Chunya, na baada ya kukamatwa akiwa anatorosha madini hayo aina ya dhahabu gramu 22.8 yenye thamani za fedha za Kitanzania milioni 2,200,000 kulingana na hesabu iliyopigwa na watu wanaohusika na madini haya, ofisi ya madini mkoa wa madini ulioko Chunya, ndipo tuliweza kupata thamani hii. Na alikuwa akitumia gari lenye usajili namba T 116 DFJ aina ya Toyota Kluger, na chanzo cha kufanya hivi ni kukwepa kodi ya mapato ya serikali ambayo inatakiwa kulipwa kabla hajapeleka madini yake kuuza sehemu nyingine. Mtuhumiwa amekamatwa, taratibu zinakamilishwa za kiupelelezi ili aweze kufikishwa mahakamani.